Mimi nataka kuambia Waluhya, yale imefanyika Addis Ababa mmeona na macho yenu. 2027 kuanzia saa hii leo tarehe 15, mjipange nyuma ya mtoto wenu, mkombozi wenu, na mkijaribu kufuata tena William Ruto upinzani miaka 10, tutawa consider mbele 2034 huko kama tunaweza kuwarudisha. Tuko taifa ambayo pesa zetu zinaliwa. Mudavadi alienda Addis Ababa, tunataka kirejea Kenya tuambie pesa yetu ambayo ametumia Addis Ababa tangu Monday na hawajapata ushindi, watatuambie kila shilingi na kila ndururu Kenya walikuwa wanatumia nayo. Kwa sababu tulikuwa naamini kwamba wamebeba pesa zetu wanaenda kuongana ndio tupate ushindi, na kumbe wanaenda kukula nao roda. My friend, lazima Mudavadi atuambie pesa zetu, pesa ya education wamepeleka wapi? Pesa ya health wamepeleka wapi? Nataka kuambia Musalia Mudavadi, mali ya Wakenya mumetumia vibaya kurandaranda tangu Monday, na bado umetuletea aibu ndani ya taifa la Kenya. Mtu ambaye wako na inji ndogo, mtu tu mdogo tu ati anashinda Raila Odinga. Hao imeanza vipi?
Kweli bwana.
Yaani aje mazee aje. 77 million imelala. Pesa ambayo ingesomesha watoto wetu ya education. Badala mngechukua hizi 77 million mpeleke kwa mashule watoto wapate kusomeshwa vizuri. Mmechukua pesa 77 million mkapam kwa campaign. Kumbe mlikuwa na pam kwa tumbo zenu mkijua kwamba mnaenda kujiondoa kwa mambo ya uchaguzi.
Walikula.
Nataka kuambia Mkenya wowote ambaye anataka kujiunga tena na watu ambao wanakula pesa yetu kama William Ruto, akina Mudavadi, my friend, mwananchi anahangaika, tumeteseka, hakuna dawa, aswa mambo ya Homa Bay. Mimi naonea watu wa Homa Bay huruma. Governor ametarandana na Raila Odinga, pesa kuna, hakuna hata dawa kwa hospitali. Hadi Gladys Wanga ukiona tu Raila Odinga ako Ethiopia, ndio huyo picha na yeye. Ukiangalia huko Johannesburg, Gladys Wanga. Yaani pesa ya Homa Bay imetumika vibaya kwa hii uchaguzi.
Hapo lazima tuongelelee.
Tunataka kuambia Gladys Wanga tunataka accountability ya pesa ya Homa Bay. Rudishia sisi pesa yetu bwana. Huwezi tumia pesa ya Homa Bay vibaya na bado mnashindwa. Kwani mlipeleka kufanya nini? Tumengonga hawa watu.